Mambo vipi mtazamaji wa Buagric TV? Jina langu naitwa Nico Smart na karibu kwenye simulizi leo. Katika simulizi yawezekana wewe au mfahamu, basi mimi ngoja nikujuze. Ibrahimu Traore alizaliwa tarehe 4 Machi 1988 na pia baada ya kupata elimu yake ya msingi alihudhuria shule ya upili huko Bobo. Kuanzia mwaka 2006 alisomea jiolojia katika chuo kikuu. Alikuwa sehemu ya jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu. Mwishowe alisimama ili kuwakabidhi wengine na akajulikana kwa kuwatetea wanafunzi wenzake katika mabishano. Alihitimu kutoka chuo kikuu kwa heshima. Traore alikuwa sehemu ya kundi la maofisa wa jeshi waliounga mkono mapinduzi ya Januari 2022 kule nchini Burkina Faso na kuleta vuguvugu la Patriotic Movement for Safeguard and Restoration kijeshi mamlakani. Kuanzia Machi 2022 alihudumu kama mkuu wa kikosi cha silaha huko Kaya. Iwapo aliwahi kuhusishwa na kikosi maalum cha Cobra, kitengo cha kukabiliana na ugaidi kilichoanzishwa mwaka 2019. Kinabishaniwa kulingana na vyanzo kadhaa kama vile BBC, Al Jazeera na vyanzo vingine. Alikuwa sehemu ya kitengo wakati fulani. Hata hivyo, gazeti la habari Jeune Afrique lilisema kwamba hakuwahi kuhusishwa na Cobra. Wafuasi wengi na mapinduzi ya Januari hawakuridhishwa na utendaji wa Paul-Henri Sandaogo Damiba, kiongozi wa junta, kuhusiana na kutoweza kuzuiwa uasi wa wanajihadi. Traore baadaye alidai kwamba yeye na maafisa wengine walijaribu kumfanya Damiba kuzingatia tena uasi huo, lakini hatimaye akachagua kumpindua, kwani nia yake ilikuwa ikigeukia mbali na kile kilichokusudia kufanya. Kutoridhika kwa hali hiyo hivyo kulikuwa juu zaidi miongoni mwa maafisa wachanga ambao walipigana na waasi kwenye mstari wa mbele. Kwa kuongezea, kulikuwa na ucheleweshaji wa malipo kwa askari wa Cobra. Wakati uliopanga njama walipoanzisha mapinduzi yao tarehe 30 Septemba, Traore bado alikuwa na cheo cha kapteni. Operesheni hiyo ilifanywa kwa usaidizi wa kitengo cha Cobra. Katika matokeo ya moja kwa moja ya mapinduzi, Traore alijitangaza kuwa mkuu mpya wa vuguvugu la Patriotiki la kulinda na kurejesha. Lakini tarehe 6 Oktoba pia alichukua nafasi ya rais kwa muda kama mkuu wa nchi, mkuu wa majeshi. Hapo mwanzoni aliahidi kufanya uchaguzi wa kidemokrasia mnamo Julai 2024. Kama rais, Traore alidumisha tabia yake ya fumbo na rasmi ambapo tayari alikuwa anajulikana nayo kabla ya kuingia madarakani. Alidhibiti sana mawasiliano yake na alijaribu kuwa mwangalifu. Urais wake pia umeshuhudia ongezeko la propaganda zinazoiunga mkono serikali katika vyombo vya habari vya jadi na mitandao ya kijamii ya Burkinabe. Kisiasa, mwandishi wa habari wa Le Monde Sophie Douce alieleza Traore kuwa ameathiriwa na Umaksi na Afrika. Mnamo 2019 aliwekwa kaskazini mwa Burkina Faso ambapo uasi ulianza, lakini baadaye alipandishwa cheo na kuwa nahodha. Uasi huo wa waasi umekuwa na madhara makubwa kwa watu wa Burkina Faso. Kufikia mwishoni mwa mwaka 2021, shida ya kibinadamu ilikuwa dhahiri katika maeneo mengi ya nchi. Robo ya watu walikabiliwa na uhaba wa chakula. Upungufu wa chakula ulikuwa wa kawaida katika maeneo mengi. Vikundi mbalimbali vya waasi vilizurura kwa uhuru mashambani. Baadhi walikuwa washiriki wa Islamic State, wengine na Al-Qaeda. Mnamo Januari 2022, mapinduzi ya kijeshi yaliongozwa na Paul-Henri Sandaogo Damiba yalipindua serikali ya kiraia. Lakini mnamo Septemba 30 mwaka 2022, Kapteni Ibrahim Traore aliongoza mapinduzi ya kijeshi huko Burkina Faso na kupindua serikali ya Paul-Henri Sandaogo Damiba mnamo Oktoba 2022 tarehe 21.
Traore aliapishwa kama rais wa mpito na mkuu wa jimbo la Burkina Faso. Pia aliteuliwa kuwa mkuu wa majeshi ya Burkinabe. Yeye ndiye mkuu wa serikali mdogo zaidi duniani. Je, ulikuwa unafahamu hilo? Ibrahim Traore alizaliwa mwaka 1988 huko Bondoukou, Burkina Faso. Alihudhuria shule ya msingi katika mji uliozaliwa na shule ya upili huko huko, jiji la pili kwa ukubwa nchini Burkina Faso. Mnamo 2006 aliingia chuo kikuu na 2009 alihitimu masomo yake kwa heshima. Mnamo Februari 23, serikali ya Traore ilifukuza vikosi vya Ufaransa vilivyosaidia kupigana na waasi kutoka Burkina Faso. Baadaye alitangaza kwamba kwa kweli tunataka kuangalia upeo mwingine kwa sababu tunataka ushirikiano wa kushinda na kushinda, akiunga mkono mseto wa ushirikiano wa kimataifa wa Burkina Faso. Muda mfupi baadaye, serikali ya Traore ilionyesha kuunga mkono shirikisho la Mali na wote walialika Guinea. Nchi zote tatu ziko chini ya uongozi wa kijeshi na kama ingekuwa muungano itakuwa nchi kubwa zaidi inayotawaliwa na jeshi la kijeshi. Ili kuchukua nafasi ya usaidizi wa kijeshi wa Ufaransa, Traore alianzisha uhusiano wa karibu zaidi na Uturuki na Urusi. Chini ya serikali mpya, uboreshaji mdogo ulionekana na wanachama wengi wa kijeshi waliowekwa katika maeneo ya mbali mara nyingi hawakupokea malipo yao kwa wakati. Kati ya Septemba 22, wanajeshi 11 waliuawa kaskazini mwa nchi na waasi. Hili lilizua hasira miongoni mwa askari wengi. Traore aliwakusanya askari na kuongoza mapinduzi dhidi ya Damiba ambaye alikimbia nchi. Traore alitawazwa kama rais wa mpito na aliahidi uchaguzi mwaka 2024 au mapema zaidi. Hisia dhidi ya Ufaransa na Magharibi zilitolewa na wafuasi wengi wa mapinduzi. Wengine walitoa maoni yanayounga mkono Urusi. Shirika la Mataifa ya Afrika Magharibi lililaani mapinduzi hayo, lakini lilichukua hatua ndogo dhidi ya serikali hiyo mpya. Siasa ya Traore bado hazieleweki isipokuwa mtetezi wa kijeshi na kupinga waasi. Traore hajatoa maelezo yoyote kuhusiana maisha yake binafsi. Mnamo Aprili alitangaza uhamasishaji wa jumla wa idadi ya watu kusaidia jeshi huku vikosi vya waasi vikiendelea kuongeza viwango vya mashambulizi yao. Traore aliahidi hadharani kuteka tena maeneo yote yanayoshikiliwa na waasi na kwamba hakutakuwa na mazungumzo hadi uasi huo utakapodhoofika sana. Katika mwezi uliofuata, Traore alitilia shaka mpango wa kurejesha demokrasia kwa mwaka 2024 akisema kwamba uchaguzi ungeweza kufanywa isipokuwa waasi warudishwe nyuma na hali ya usalama kuboreshwa. Lakini mnamo tarehe 26 Septemba 2023, watu walioridhika katika jeshi walijaribu bila mafanikio kumpindua Traore. Vuguvugu la wazalendo na kulinda na kurejesha mwezi Mei 2024 liliongeza utawala wa kijeshi nchini Burkina Faso kwa miaka 5 huku pia ikimruhusu Traore kugombea uchaguzi ujao wa uraisi. Mnamo Mei 25 mwaka 2024 ilitangazwa kuwa junta ya kijeshi inayotawala ingerefushwa kwa miaka mingine 5 na kwamba Traore angesalia ofisini kwa wakati huu. Traore alijiunga na jeshi la Burkina Faso mwaka 2009 na kuhitimu kutoka chuo cha kijeshi cha Georges Namoano. Alitumwa Morocco kwa mafunzo ya kupambana na ndege kabla ya kuhamishwa hadi kitengo cha askari wa miguu katika Kaya. Alipandishwa cheo na kuwa luteni mwaka 2014. Traore alijiunga na MINUSMA, kikosi cha kulinda amani ya Umoja wa Mataifa kilichohusika katika vita vya Mali. Mnamo 2018 alitajwa kuwa mmoja wa wanajeshi ambao walionyesha ujasiri wakati wa mashambulizi makubwa ya waasi katika nchi ya Burkina Faso. Baadaye alirejea Burkina Faso ambako alisaidia katika operesheni dhidi ya uasi uliozidi kuongezeka wa wanajihadi.
Lakini Traore alipigana huko Dijob katika mashambulizi ya Otapuanu ya 2019 na operesheni zingine kadhaa za kukabiliana na waasi kaskazini mwa nchi. Alipandishwa cheo na kuwa nahodha mwaka 2022. Traore baadaye alidai kwamba alikatishwa tamaa na uongozi wa nchi yake wakati huu, kwani aliona ukosefu mkubwa wa vifaa vya wanajeshi na Burkinabe. Wakati wanasiasa walikuwa wakipeana mabegi ya pesa kwa hongo, polepole akawa msemaji wa wanajeshi. Traore alishukiwa kuwa na uhusiano na shirika la mamluki la Urusi Wagner Group kutokana na kuwa na maoni yanayopinga Ufaransa na Urusi. Traore pia alipoingia mji mkuu wa taifa wa Urusi walishangilia, wengine wakipeperusha bendera za Urusi. Serikali ya Ghana ilidai hadharani kwamba Traore alianza kushirikiana na kundi la Urusi kufuatia mapinduzi na kuwasajili mamluki dhidi ya waasi wa jihadi. Traore alikanusha hili akidai kwamba alikanusha hili na kusema wanajeshi wa Urusi wamejitolea kwa ulinzi wa nchi. Mnamo tarehe 29 Julai 2023, kufuatia mkutano wa wakuu wa Urusi Afrika wa 2023, Traore alisema kwamba watu wa nchi yake wanaunga mkono Urusi na akajulisha kwamba uamuzi ulikuwa umefanywa wa kufungua tena ubalozi wa Urusi ambao ulifungwa mwaka 1992 kulingana na gazeti la Le Monde la Mei 23. Serikali ya Traore inaonekana kwa wakati huu kupendelea matumizi ya vikosi vyake katika vita dhidi ya wanajidahi na hajaomba msaada wowote kutokea nchi ya Urusi. Mimi naitwa Nico Smart na nilikuletea historia fupi tu ya huyu rais wa Burkina Faso, rais kijana lakini pia rais wa jeshi, mkuu wa majeshi. Nimekuletea historia yake kwa ufupi. Hakikisha umesubscribe chini ya video yake kwa urefu zaidi na mambo mengine yaweze kueleweka, basi tutakuletea hivi karibuni. Hii ni Bua Agric TV, usikose kipindi kinachofuata hapa.